Ni tamaduni ambazo zimekuwepo kwenye maisha yetu huko nyuma, lakini na sisi kama Kuku Uchumi tulisema tusiishie tu kwenye biashara, tufanye na hilo pia. Lakini zaidi ni kuendelea kufahamiana, kwa sababu tumeshamaliza shule, hamna kitu kingine kile kinatuleta tuwe pamoja, si ni kweli? Utasema kama madarasa nilishasoma, sasa tunakuja kufanya nini tena? Alafu kingine ni mimi, inanilinda mimi. Mimi nikija kukutembelea na ulishamaliza shule, nakuja kutembelea kama nani? Yule jamaa yako yule, sijui ni mume au mke. Anasema huyu jamaa alikuwa mwalimu. Sio nani? Mwalimu. Wewe si umemaliza? Sasa nakuja kuja huku kufanya nini? Bado mnafanyaga biashara? Bado mnafundishwa mpaka leo mnafundishwa? Naona hapo ngoja kwanza. Ukiona mtu amesema ngoja kwanza alafu ameenda sehemu ambayo humuoni. Akiibuka, akikukuta. Lakini tushatambulishwa kwamba hawa ni wanafamilia. Kwa wanajua kwamba hawa watu bado wapo na mahusiano ya kifamilia. Na inapotokea changamoto kama hizo za matatizo na nini, tunavyokuja inasaidia zaidi kuona kwamba hichi kitu kizuri. Kuku Uchumi. Kwa hiyo hayo yote tunasema kwamba yanafanyika ili kuendelea kuwa pamoja. Alafu inatusaidia kuwa na mpaka. Kuna mwenzetu alikuja akasoma shule akaona kama hamna haja ya kuendelea. Tunasema pia it's okay, ni maisha, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake kwenye akili yake, si ni kweli? Ndio maana pia kuna watu wanafanya biashara. Jamani, Kuku Uchumi kuna watu wanazalisha kuku, wanazalisha mayai. Sio kwamba wazalisha. Ila wale watu ambao watu tunawaelezea ni wale ambao wako ndani ya mfumo. Wale wanafanya biashara kwa mifumo yao. Kwa hata ukisema wahusishe tena na mlishamalizana darasani, kwanza wanakushangaa. Kwani wewe tumeshamalizana, dawa usilishapata? Unataka unanitafuta nini mimi tena? Sasa jamani, mimi siwezi kuingilia biashara ya mtu. Lakini unapokuwa kwenye msingi fulani lazima tupambane pamoja, kwa sababu mwisho wa siku chochote tutakachokifanya kinaweza kuwa kina athari kwenye maisha yetu. Kwa sababu mtu ambaye sio mwanafamilia hawezi kuingia kwenye biashara. Hapo kwenye familia, lengo lingine tunalea zile biashara ambao kesho tunatamani uwe mfanyabiashara. Kwa familia kutiana moyo sio nini, mwisho wa siku utakuja kuwa mfanya.
Hakuna kukata tamaa tena, wazo hilo halichagui, linaunganishwa kwa upendo. Hey.
Kuku Uchumi ndiyo jibu, kimbilio la watu wote, vijana kwa wanawake. Kuku Uchumi ndiyo jibu, kimbilio la watu wote, wastaafu wapokelewa. Kuku Uchumi ndiyo jibu, kimbilio la watu wote, waliotengwa na kuachwa. Kuku Uchumi ndiyo jibu, kimbilio la watu wote, na wenye kiu kufanikiwa.
Leo ni
Siku ya kuwakaribisha awamu ya 15 kwenye familia.
Awamu ya 15 wako wapi? Wako wapi? Karibuni awamu ya 15 kwenye familia. Karibuni.